Sambamba. Dude ili hapa tunasonga mbele. Basi tuanzie hapa. Kanga nataka kujidedisha, tulishaona tayari ameshajirusha. Hii ni tukio la kukumbusha jinsi ilivyokuwa, pamoja na Makumsi kwamba tafadhali akubali kushirikiana na polisi. Anasema yuko tayari kurejea jela tena, na kama atakufa ina maana polisi watakuwa bado wana kazi kubwa. Huyu ndo alimpata. Sasa angeliweza kuwasaidia kuwajua na wengine na wampate binti aliyetekwa nyara, lakini hayuko tayari kurudi jela na hayuko tayari kuwasaidia polisi. Aliamua kujitosa na kujiua. Kang Jae-duk. Jae-duk akapoteza maisha, lakini alama ya tatu S ile pale, ina maana ni troops fulani, S culture. Haya jamaa anapewa habari huku, mwambie babake na kijana mwanaye shadedi, ambaye mzee mwanao ameruka juu gorofani amekufa, alikuwa anakimbia polisi.
아, 내렸답니다.
Mzee hata hajalia, akasema amekufa eh?
그러니까
Mbe.
슬퍼 보이시는군요.
Unajiona unajisikia vibaya eh?
당신 나
Kama uko serious. Hivi mwanao angekufa ungejisikiaje?
상심이 크신 거 충분히 이해합니다.
Najua unavyojisikia mzee.
꺼내서
Lakini mtoto wako ni muuaji, ashaua watu wanne na amemteka mmoja.
이제 죽었잖아.
Kwa mpuzi amekufa, na wewe amekufa. Sasa ondoka kwangu. Akamwambia hapana mzee, hatuwezi kuondoka kwako. Hata wewe pia utatusaidia kujua habari ya mwanao, kwa sababu pia kuna mtu ametekwa nyara, utatusaidia. Tupe ushirikiano.
무질서
Basi wakaruhusu polisi wachunguzi wakaingia chumba cha Chalia aliyekufa marehemu sasa.
거리가 먼
Jae-duk wanakuta chumba kimezagazagaa. Yaani Chalia alikuwa teja.
지신을 누구 복구를 표현한다는 건
Aha. Lakini kwa namna inavyoonekana kama vile anakontroliwa na mtu fulani. Yaani kwa mtazamo hichi chumba na nini, ni mtu ambaye alikuta pia kuna rangi pale.
편한
Ehe. Kachota. Rangi lipostiki mimi sisomi fresh.
2차 피해자였던 최은서의 손톱으로 보입니다. 자신의 살인을 기념하려고.
Bado kuna wengine wanaishi. Timu ile ilikuwa ikishirikiana na Kang Jae-duk. Mpaka Kang Jae-duk amekufa hajatoa taarifa, hajatoboa siri. Ina maana kuna ngoma nzito hapo ndani yake. Wakasachi na kusachi vitu mbalimbali kule ndani. Kwa bahati Bwana Kang alikuja akakuta picha ya marehemu amepiga na machali zake kama watano.
왜 따로 나온
Yeye chali ni wa sita.
아, 강제덕.
Aha.
저랑 같이.
Lakini mmoja kati wa wale waliokamatwa ni huyu hapa.
다 봤잖아요.
Jamani ni nini? Huyu binti alinikosea mimi ndo nilikuwa nampiga mimi.
이 중에 아는 사람이
Kama huyu mtu unamjua?
말하면
Hebu nimuone vizuri. Nikisema mtaniachia urembe ndio, muangalie vizuri namfahamu.
이 사람이요.
Huyu hapa. Huyu mmoja mimi namjua. Akamtaja. Anaitwa Gyung-sap.
있답니다. 강제덕과 동갑이 보육원에서 자랐어요.
Yong Gyung-sap. Sasa akafuatilia habari za Yong Gyung-sap, ana umri wa miaka 31. Huyu msela anakaa mtaa fulani. Ni muuni tu, lakini ameoa. Yule mtu ambaye anaishi maisha ya kiuni huku bado ana hivyo, yani ameoa lakini bado ni kama bachelor. Wakaenda nyumbani kwa huyo chali wanamuita Gyung-sap, rafiki na marehemu Kang Deok.
누구세요?
We nani? Walimkuta mkewe, mara sisi ni askari.
윤정섭 씨를 만나러 왔는데.
Yo Gyung-sap anaishi hapa. Mbona kama vile binti ana makovu makovu, ni kama vile amepigwa.
세요?
Na mahusiano gani wewe na yeye? Huyu mtu anaishi kwenye nyumba? Binti akakaribisha ndani. Kageto tu cha kishikaji, na huyu ndo mke wake, huwezi kuamini. Ila anampigaga mke balaa. Kageto kamekaa tu ovyo ovyo. Binti akamwambia mpigie simu mumewe, ampe taarifa kuna wageni ni polisi. Sasa anasema anapiga simu lakini haipatikani.
정돈도 잘 돼 있고
Haya ni apokei.
남편이 워낙 깔끔한 성.
Ni mume wangu.
윤정섭 씨에게 뭐 특별한 일은 없었나요?
Unajua taarifa gani zake za nyuma kabla? Kaambia sijui. Kwa nini?
지금 어디 계세요?
Kwa sasa hivi mume wako yuko wapi?
글쎄요.
Amba sina hakika aliko.
이라고 혹시 아는 사람?
Kuna mtu anaitwa Kandeo Jok.
저희
Unamfahamu? Ambaye alikuwa rafiki wa mume wangu ambaye amesha kufa.
남편으로
Lakini mbona mnaniuliza maswali pasipo kunieleza hasa kisa nini? Kama Kanse Jodoko amekufa.
강재덕 씨는 연쇄살인 사건의 유력한 용의자였습니다.
Na Kanse Jodoko ni mtu ambaye alikuwa anahusishwa na swala la kuteka na kuua. Akafa bila kutupa taarifa na ni rafiki wa mumeo. Je, mume wako yuko hapa tusaidie ushahidi? Anasema mume wangu ndio hivyo, piga simu apokee.
덥지 않으세요?
Vipi umeumia? Ah, hamna.
남편 술을 많이 좋아하시.
Mume wako ni mlevi? Mlevi anakunywaga sana pombe?
아니요.
Anasema hapana, mume wangu hanyagi pombe. Sasa anaonekana kama vile binti kwanza amepigwa, cha pili ana mangeungeo, yani yuko yuko tu. Alafu kama vile kuna siri kubwa anatunza kuhusu mume wake.
생각나는 거
Alafu anaonekana off na ama off alimpa tu kadi kwamba basi anything chochote kitakachojitokeza tusaidie na umweleze mmeo tunamtafuta. Polisi wamejua wanaga pressure, wanafanya mambo taratibu tu.
있게 잘 정돈된
Ambie akija tu aje kituo cha polisi mwenyewe atusaidie katika haya.
집안 통제하려는 사디스트
Ila hapo polisi walisoma kitu kwamba binti kuna siri kubwa anaijua kuhusu mume wake na anamficha, na maana ana mangeungeo kwenye mikono, kwenye shingo na nini, anaficha siri. Kwa vyote vile ni vigumu kufanikiwa kwa kumpata kihalali, yani kirahisi. Yani kumpata kwa hiari ni ngumu. Sasa inabidi polisi wabaki hapa wafanye uchunguzi wa kina. Atakapokuja huyu chali wanamuita Geungsab akamatwe kwa ajili ya mahojiano na polisi zaidi.
협조를 기대하긴 힘든 상황이야.
Tuone namna ambavyo wanaweza kutupa ushirikiano mkubwa kama bila shida. Lazima kutakuwa kuna mali imejificha. Taarifa zote nazo nazijua. Hao wote wanajiita S culture. Basi jamaa kwenda mbali. Pakakaa kwa nyuma hapa ya dirisha. Binti naye akaona polisi wanamchunguza kweli. Anataka mpe taarifa mmeo, lakini polisi wako kila mahali. Akatoka binti kwa mlango wa nyuma. Polisi wako hapo baba. Na binti ashajua polisi wako hapa. Taka mpe mme taarifa asije nyumbani maana polisi wanamuinda. Gawa polisi wa huyo tatu wako wengi tu. Kwa dirishani nakuta binti ametokea kwa dirishani. Kasepa, yani katika kutoka mpaka ameumia. Polisi wanaandama, so binti ameenda wapi? Maana binti mwenyewe ametoroka. Gonga mlango. So hiyo
지금 바로 집 주변부터 수색하세요. 빨리. 네. 팀장님, 형이 빠져나갔습니다.
binti ametoroka.
반드시 찾아야 돼. 분명 송유경은 윤정섭을 찾아갔을 거야.
Wanamuita Soyong mtoto huyo. Kamera zikawa zinamfuatilia. Huwezi kwenda popote, nchi nzima inakontroliwa, ni wana utaalamu, wametega kamera kila mahali. Teknolojia imefanya mambo. Kwa wakawa wanamfuatilia binti, wanamuona anaelekea wapi. Wakati wote ule maskini Mungu kwa Yon yuko kwenye mateso na polisi wameshindwa kujua watamsaidiaje.
팀장님.
Team manager, kuna mwanamke amekuja anahitaji kukuona. Yuko hapa kituo cha polisi. Akashangaa sana kwamba ni Soyong mke wa Jungsab ambaye walimpa kadi mchana. Wakaweka na polisi wachunge pale sababu akija akamatwa. Lakini binti amekuja akiwa na mangeu, kapigwa ngumi za uso, za macho, ameivishwa. Muda tu umepita sasa, kaja kituo cha polisi, anazo taarifa zake. Tuambie Mrs. Song, nini kilitokea?
겁니까?
Binti ni msiri sana, hapendi kuweka siri za familia yake wazi.
갔었어요.
Anasema baada ya kuwa ninyi mlikuwa mkimtafuta, nami niliamua nimtafute, nimpe hizo taarifa. Kampa na chief of